Miaka 100 baada ya kuamka, watu wote walishaondoka, lakini yeye bado ni kijana. Watoto wake wamekuwa wazee mpaka wameanza kuinama, wako na wajukuu. Alipofika nyumbani akamwambia mimi ni fulani, watu wakashangaa, wakasema bila shaka huyu ni mtoto wa Mungu. Kwa nini sisi tunazeeka na yeye hazeeki? Wakawa wanamfanya Uzairi mtoto wa Mwenyezi Mungu. Allah akatuambia hiyo ndani ya Qur'ani, waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah, wanasema Mayahudi ya kwamba Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Safiri.
Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema
Na Mayahudi wanasema wakakuja kundi ya pili, Wakristo nao wakasema
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi Isa bin Maryam au Bwana Yesu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanasema ni mtoto wa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpelekea ujumbe Mariamu, Isa akazaliwa pasina baba, na wakawa wanaamini haiwezekani mtu akawa anazaliwa pasina baba, basi huyu atakuwa ni mtoto wa maajabu na mimba yake itakuwa imechukuliwa na Mwenyezi Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu alimjilia juu yake naye akapata mimba. Maana yake wao wanaamini kwamba huyo Roho ni Mungu na wanaamini kwamba kitakachozaliwa na huyo Roho atakuwa ni mwana wa Mungu. Haya sio maneno ya kuwasingizia, la, ni maneno ambayo usifunge Qur'ani, fungua 1:28 kitabu cha Luka. Haya ni maneno ambayo yapo katika vitabu vyao. Hii ndiyo imani waliokuwa nayo wao ya kwamba huyu kitendo cha kwamba amepatikana kupitia njia tofauti, hawasemi kwamba amepatikana bila ya mume, la, amepatikana bila ya baba, la, hapana. Wao wanaamini na kuitikadi kwamba huyu baba anayo, lakini sio baba wa duniani, bali ni baba wa mbinguni ambaye ni Mwenyezi Mungu. Safiri baba.
1:28 kitabu cha Luka.
Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake, inasema mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwana, inasema mwalimu, kwa mwanawali bikira
Anza 26 mwezi, ndiyo. Kufanyeje? Inaitwaje? Twende kwa mwanamwali bikira,
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
jina lake, endelea. Safi. Na huyo mwanamke alikuwa anaitwa Mariamu, aliyekuwa ni bikira. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu akamwambia Mariamu,
salamu, uliyepewa neema,
salamu uliopewa neema ewe Mariamu. Endelea.
Bwana yu pamoja nawe.
Malaika anamwambia Mungu yuko pamoja na wewe Mariamu. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Mariamu akawa anafadhaika kwa ajili ya maneno haya, akasemaje?
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo. Akauliza, salamu hii ni ya namna gani? Endelea.
Inasema mwalimu, malaika akamwambia,
Ndiyo. Malaika akamwambia Mariamu, usiogope Mariamu,
usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
umepata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tazama,
Anaambiwa sasa, tazama wewe Mariamu,
utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
na jina lake utamwita Yesu.
Hii ni ujumbe ambao malaika ameleta, akamwambia utamzaa mtoto na utamwita Yesu. Endelea.
Inasema mwalimu, huyo atakuwa mkuu,
Ndiyo. Huyo sasa Yesu atakuwa mkuu. Kumbuka malaika hapa ndio Wakristo wengi wanachanganyikiwa. Nafikiri mimi kwa akili yangu ni kwamba malaika ameleta ujumbe akasema mtoto ataitwa Yesu. Hakusema mtoto ataitwa mwana wa Mungu, hakusema mtoto, alileta jina la mtoto akamwambia utazaa na utamwita. Hii ni amri ya malaika kwamba huyo mtoto akizaliwa mwite Yesu basi. Hakusema mwite Mungu wala mwana wa Mungu. Endelea sasa, twende vitu.
huyo mtoto atakuwa mkuu,
Kwa sababu malaika Mwenyezi Mungu ashamuonyesha, anamwambia Mariamu, lakini huyu mtoto atakuwa mkubwa. Endelea.
ataitwa mwana wa aliye juu,
Sio kwamba utamuita wewe Mariamu, la, maana yake mtoto huyu baada ya kuwa mkubwa ataitwa. Maana yake kuna watu watakuja baadaye watamuita, lakini malaika wakati analeta jina Yesu hakusema kwamba huyu ataitwa Yesu. Alimwambia utamuita Yesu. Hii ni amri, mwite Yesu mtoto, lakini atakuwa mkubwa ataitwa na watu kule nyuma kwamba huyu ni mwana wa aliye juu. Endelea.
ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndiyo baba yake, ndiyo,
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
ehe, ndiyo. Yani tena? Oh, haya, hii nishapata ya maji eh?
Aendelea, unaniangalia nini? Safiri. Tena vitu baba.
Inasema mwalimu, Mariamu akamwambia malaika,
Mariamu akamwambia malaika,
itakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Asante.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia
Roho Mtakatifu atakujilia.
juu yako.
Yaani hii ndio maneno ambayo ni ya kufuru ambayo yanapatikana katika kitabu hiki. Anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Yaani Mariamu atakuwa chini, kisha Roho Mtakatifu atakuwa juu yake. Wakristo kwa akili yao wanaamini Roho ni nani? Hawataki kusema moja kwa moja kwa sababu wanajua ni makosa, lakini wanatumia jina Roho. Kwa nini? Kwa ajili ya kuficha, waonekane kwamba wako sawa. Lakini usifunge hapo, angalia ni wapi umeachia. Nenda 4:24 kitabu cha Yohana. Usifunge hapo, lakini tunarudia kumaliza.
4:24 Yohana mwalimu.
Tuangalie kwanza, hii ni matusi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anatukanwa. Ndio maana Allah anasema ni neno kubwa hilo la matusi, kwa sababu sio ya ukweli bali ni la uongo.
Inasema mwalimu,
Ndiyo, kumbe Mungu ni nani?
Mungu ni roho. Ni roho.
Kwa hivyo wao wanaamini kwamba Mungu ni roho, lakini pale kwenye ile wanasema roho atakukujilia juu yako, maana yake roho atakuwa juu ya Mariamu. Hawasemi ni Mungu, kwa sababu Wakristo wakisema kwamba Mungu ataenda juu ya Mariamu ili mtoto apatikane, watajua hapa ni tabia mbaya inafanyika. Wanabadilisha jina Mungu, wanaweka roho, lakini kumbe roho ni yule yule Mungu. Sasa wao kwa imani yao wanajua ya kwamba kazi hiyo ilifanyika, sio miujiza, bali ilifanyika na Mungu mwenyewe kupitia Mariamu. Ndio matusi ambayo Waislamu tunakataa. Ndio maana Wayahudi wakawa wanamwambia kwamba Mariamu ni mtoto wa zinaa, wamezaa Yesu kupitia njia ya zinaa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akawa anamsafisha. Endelea sasa na kitabu cha Luka.
Luka inasema hapa hivi ndio.
Ehe.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Now. Maana yake Mungu atakupanda juu ya Mariamu, inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Sasa hii ni maneno ya makufuru, lazima tuelezee watu direct ili watu waweze kuelewa.
Mwalimu.
Ndio maana Allah tabaraka wa taala anatuambia inna Allaha la yastahi min alhaq. Hufai kuona haya kuambia watu haki. Maneno kama ni ya haki unawaambia. Hii imebadilishwa, imefanyiwa mechanism, wakaona kwamba ikisemekana Mungu itasound vibaya katika masikio za watu, watu watashindwa kusoma. Ili watu wasielewe vizuri, tutoe jina Mungu, tuweke jina Roho Mtakatifu, watu wataona kwamba ni kawaida tu. Lakini hii ndio ukweli ambao uliopo, na Qur'ani imeshakataa uongo huo, ya kwamba wao wanakuja kufundisha watu maneno ya uongo ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na mtoto. Ni maneno ya uongo na ni maneno ya makufuru, na kila anayesherehekea kwamba Yesu Kristo kazaliwa jana usiku ni maneno ambayo ni mazito na ni maneno ya uongo, tena ni maneno ya makufuru. Unakuwa kafiri kupitia hiyo. Sio mimi, ni kitabu cha Biblia 1:4 Yuda. Lazima uamini kwamba Mungu, wewe ushafungua hiyo Yuda, unasoma vitu vyako 1:4 Yuda, nishatoa haya. Unakaa tu umesubaa. Unaona eh?
Aya moja.
Kwa hivyo haya ni maneno ambayo yanatakiwa watu waweze kuelezewa. Ukisema kwamba Yesu kazaliwa tarehe 25, wewe unapata sifa moja, sio matusi, bali ni sifa moja ambayo inaanza na jina KAFIRI, yani kafiri. Sio matusi, bali ni haki ambayo unatakiwa kutembea nayo. Kama vile mtu akiendesha gari anaitwa driver, na wewe ukimpinga Mungu na ukweli wa Mungu, basi jina moja linakustahiki, na sio matusi, bali ni maneno ambayo yako wazi na ni ya haki. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo yako wazi na kila mmoja anajua. Leo nataka tuingie kwa Bwana Yesu mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe angetufundisha. Je, yeye ndiyo mwana wa Mungu kazaliwa tarehe hiyo 25, au ni maneno tu ya kupangapanga, maneno ya wachungaji tu kwa ajili ya kuwadanganya watu? Mwalimu wangu umefika?
1:4 Yuda. Bado mwalimu.
Baada ya Ufunuo ukirudi nyuma, Petro wa kwanza, wa pili, alafu unaenda Yuda.
Baada ya Ufunuo. Ibrania, Ufunuo Yakobo.
Aha.
Yohana Ufunuo wa kwanza. Inasema Petro, Yuda.
Yuda, rudi nyuma tena kidogo. Kitabu kimoja tu, ni karatasi moja, ndio maana unashindwa kuona haraka, ndogo sana.
Hapo niko Yakobo mwalimu, hebu nieleze.
Yakobo, sasa unaenda mbele kama unaenda upande wa Ufunuo, pole pole tu.
Basi hapo hakuna. After Yakobo ni Petro.
Ehe, Petro wa pili, alafu unaofuata
Petro pili.
Hakuna mwalimu. Hata Petro wa pili tunaingia waraka wa kwanza wa Yohana.
Haya, nenda mbele kwenye waraka.
Waraka wa kwanza wa Yohana, wa pili wa Yohana, Yuda imepatikana.
Sasa mbona unasema hakuna?
Oh, sorry. Biblia hii sasa mimi sikuandika, naisoma tu.
Haya, twende.
1:4 Yuda mwalimu inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza,
Ndiyo, kuna watu waliojiingiza,
kuna watu waliojiingiza kwa siri,
kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri, ni watu ambao wamekuja kuleta mambo ya uongo, wamekuja kwa njia ya kujificha, yaani njia ya siri. Endelea.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, ambao wanaitwa ni makafiri.
makafiri,
Endelea.
wabadilie neema ya Mungu wetu
Kwanza wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
kuwa ufisadi,
Ikawa wanaifanya neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ufisadi. Endelea.
nao walimkana yeye aliye peke yake Mola
Tena wanamkataa yeye aliyo peke yake. Ukisikia peke yake, maana yake hana mtu, hana mwana, hana chochote. Ukimkataa Mungu aliye peke yake, ndio unapata sifa hiyo ya kuitwa kafiri. Endelea.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na wanamfanya Yesu kuwa mara ni Mungu, mara ni mwana wa Mungu. Ukifanya hivyo unakuwa ni kafiri. Inatakiwa Yesu muamini kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu, bali sio mwana wala sio katika miungu watatu, wala hana ushirikiano wote na Mwenyezi Mungu, wala Mungu mwenyewe hamtegemei Yesu kabisa. Mungu anafanya vitu vyake mwenyewe. Naam.
Huyo hapo wawili.
Vipi?
Toe kwa andiko huyo.
Eh? Mpeo mwingine. Mpeo mwingine. Baba, ukinywa maziwa kidogo alafu akili kama sawa tutazungumza. Ushasherekea Krismasi, umekunywa sana. Umeona eh? Hamna. 6:11 wa Korinto. Hii imekukataa kwanza, Korinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza mwalimu 6:11 inasema mwalimu wangu
Ndio. Anza juu kidogo 10 naambiwa. Anza 10, 6:10.
6:10 mwalimu inasema,
Hata ukiwa mlevi ukijua andiko inakutengeneza anatoroka mapema. Hii ya kwako enda nayo nyumbani eh?
wala wevi wala wevi wala watamanio wala walevi
Wala ulevi. Ndio. Una walevi kama huyu rafiki yetu.
wala watukanaji
Na tena wale watukanaji.
wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Ndio. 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 Kwa hivyo wewe ukitaka kuhesabiwa haki kwanza achana na ulevi, alafu urudi hapa tutaweza kuzungumza vizuri. Tito 3:9.
Tito 3:9.
Ndio.
Tito 3:9 mwalimu inasema,
Ndio 3:9 Tito.
kitabu ni cha Tito, inasema mwalimu,
Andiko ya Anuari. Naam.
lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Kwa kuwa kwa hivyo mtu kama yeye atakuja kuleta tu mambo ambayo hana faida yoyote, kwa sababu ni mlevi, ataongea vitu ambavyo havielekei. Kuongea na mtu ambaye hajielewi, baadaye tuambiwe tulimsilimisha akiwa mlevi, tuanze kulaumiwa, hatutaki. Wewe ukija hapa kama umepitia kwenye konyagi yako usifike. Kwanza akili zako ziwe sawa ili tuweze kuzungumza. Hapa ni mikutano ya dini, wala sio mikutano ya walevi.